Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tulikuwa tumeanza kuangazia vita vya Mu'ta, na darsa ya leo na kesho tutamalizia vita hivi. Vita hivi ilikuwa ni mapambano yalikuwa baina Waislamu na Roma kwa mara ya kwanza, na umuhimu wa vita hivi tuliangazia katika darsa zilizotangulia, na sababu ya vita hii kuenea au kutokezea tulieleza pia katika darsa iliyotangulia. Tulikwamia katika hali ambapo jeshi mbili zilipokutana, jeshi wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na tunajua ya kwamba Waislamu walipofika pale idadi yao ilikuwa ni watu 3,000, na wasiokuwa Waislamu idadi yao walikuwa ni 200,000, 200,000. Na hali hii ikaleta utesi au ikaleta utata. Waislamu wakawa ni wenye kujiuliza, je, tuendelee na vita ama tusiendelee? Je, tuingie ama tusiingie? Je, tumtumie ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumshauri au tufanyeje? Katika hali ya kushauriana, mwisho Abdullah ibn Rawaha akatoa maoni yake, akasema: ya qaum, enyi watu, wallahi inna allati takrahuna lillati kharajtum tatlubun, kile ambacho mnachokiogopa hapa ni mauti wapate. Na nyinyi mlipotoka Madina kuja huku mlikuwa mwajua kwamba mauti itawapata, kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa. Ashahada, kuuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wama nuqatilu nnasa biadadin wala quwwatin wala kathra, sisi tunapoingia katika mapambano hatuingii kwa idadi wala kwa nguvu zetu au kwa silaha zetu. Ma nuqatiluhum illa bihadha ad-din alladhi akramana Allahu bih, sisi ni kwa ajili ya msingi ya hii dini ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimu. Fantaliqu, elekeni kwa hawa watu. Fa innama hiya ihda alhusnayayn, ni moja katika mawili watapata, imma dhuhur wa imma shahada. Ima Mwenyezi Mungu atapatia uwezo juu yao, mtapata nusra, la sivyo mutakufa katika vita na mtakuwa ni mashuhada. Watu wakakubali. Qad sadaqa wallahi ibn Rawaha wastaqarra al-amru ala muqatalati al-adu, wakakubaliana na maoni ya Abdullah ibn Rawaha, wakasema Ibn Rawaha amesema ukweli, kwa hivyo tuingie katika vita na tuingie katika mapambano. Katika hali kama hiyo, Waislamu wakawa ni wenye kuelekea wakiwa ni wenye kujiandaa katika vita. Akawa aliyepewa bendera na uongozi ni Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu, kama vile alivyotoa amri ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposema atakayeshika uongozi katika jeshi hili la watu 3,000 ni Zaid ibn Haritha. Ikiwa atauawa atashikilia Jaafar ibn Abi Talib, ikiwa atauawa atashikilia bendera Abdullah ibn Rawaha. Na masahaba wakafuata utaratibu waliopewa na ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Zaid ibn Haritha akawa ndo mwenye kushika uongozi, akamweka upande wake wa kulia Qutbah ibn Qatada al-Udhri, na upande wake wa kushoto Abayat ibn Malik al-Ansari radhiyallahu anhu ardah. Wakakutana katika sehemu inayojulikana kama Mu'ta, na kwa ajili ya jina hii mji huu ikaitwa vita hivi Ghazwatu Mu'ta. Na sana sana majina hupewa jina la vita au jina la mapambano baina ya Waislamu na sio kwa Waislamu. Utaona majina ya vita huitwa kulingana na ile sehemu. Mathalan, Ghazwati Badr imetokezea sehemu inaitwa Badr, ndio ikaitwa vita vya Badr.
Ghazwati Uhud ilitokezea chini ya jabali ya Uhud, ikaitwa Ghazwati Uhud, na hii imeitwa Ghazwatu Mu'ta kwa sababu ya jina hiyo sehemu vita ilivyotokezea. Mji huo unajulikana kama Mu'ta. Alhamdulillah, wakaingia katika safu na Zaid ibn Haritha ameshika uongozi, wakingojea asubuhi ifike na mwangaza au jua lipochomoka, basi wakawa ni wenye kupambana moja kwa moja. Vita vikaanza, na wao wajua kwamba idadi yao ni 3,000, na Roma pamoja na Waarabu ambao walikuwa ni Wakristo Al-Ghasasina walikuwa ni 100,000 na wao. Sasa kwa jumla ni jeshi la watu 200,000, si wanawashinda kwa idadi peke yake in numbers, kadhalika katika maandalizi, vifaa waliokuwa nazo Roma na vifaa waliokuwa nazo Al-Ghasasina ilikuwa ni vifaa vya hali ya juu ukilinganisha na uwezo waliokuwa nao na silaha waliokuwa nazo Waislamu. Lakini hivyo hivyo vita vikaanza. Wasema ulama, wa hunaka fil Mu'ta iltaqa alfariqani, katika hii sehemu ya Mu'ta wakakutana kundi mbili. Wa badaa alqitalu almarir, na ikaanza vita, na vita hivyo vilikuwa ni vita vikali mno. 3000 muqatilin yuwajihuna 200,000 muqatil, jeshi la watu 3,000 Waislamu wanapambana na jeshi ya watu 200,000. Na watu duniani wanafuatiliza habari. Waislamu wataka kujua habari za Waislamu wenzao ambao wameenda kupigana. Kadhalika wale wa Roma wanataka kujua hali itakuwa vipi, kwa sababu walishangazwa vipi watu 3,000 wawe tayari kupambana na watu 200,000. Ukilinganisha, ukigawanya kwa kila mtu mmoja yapigana na watu wangapi? 66 au 67. For every person anapigana na 67 people. Wacha 67, mimi nikiambia mpigana na watu wa saba ni shida, hata labda hata nikipata mtu mmoja pia ni shida. Lakini kwa kila mtu mmoja ima watu 67 au watu 66. Sasa watu wanashangaa, kwani hawa Waislamu hawaoni kwamba watakufa? Lakini hawajui kwamba Waislamu wanatafuta moja katika mbili, imma Mwenyezi Mungu ape nusra au wafe katika njia hii, wafe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ambayo mtu atakuwa ameuawa kwa kutetea dini ya Mwenyezi Mungu na kwa kutetea Waislamu. Na mtu kama huyo anayekufa katika vita huitwa nani? Ashahid. Na shahid ni mtu ambaye ana daraja kubwa baada ya mitume ni ashuhada, ni siddiqina, kisha shuhada. Na hao ambao wamekuwa tayari kujitolea kwa hali na mali, wakakuwa tayari mpaka kutoa roho zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakiona kwamba roho yangu kutoka mimi kuuawa na damu yangu kumwagwa kwa ajili ya kumtetea Allah au kwa ajili ya kutetea dini ya Allah au kwa ajili ya kutetea dini ya Kiislamu, haoni ni chochote. Mimi mali yangu iende kusaidia Waislamu, nguvu zangu iende kusaidia Waislamu, roho yangu iende kusaidia Waislamu. Wanaokufa katika hali kama hii wanaojulikana kama ashuhada. Na Abdullah ibn Rawaha ndiyo wasia aliyotoa, akawaambia katika hali kama hii mambo ni mawili, imma dhuhur au shahada, imma Mwenyezi Mungu atawapatia uwezo juu yao au mtakuwa na shahada. Sasa wale ambao waliokuwa katika jeshi na kundi hili na watu ulimwengu wafuatiliza habari, wataka kujua hao ni watu aina gani, lakini ni mara ya kwanza wanakutana na watu wako tayari kufa, tofauti na wao, wao hamu yao ni wabakie. Sasa hili likawa ni jambo kubwa, for the first time Waislamu wanapigana na Roma. Ulama wanasema 3000 muqatilin yuwajihuna 200,000 muqatil, wapiganaji au katika vita 3,000 idadi yao wanapambana na watu 200,000, na kwa hivyo itabidi ratio 1 is to 66 au 67 ukiround off. Fi'lan ma'rakatun ajiba, ni mapambano ya ajabu. Tushahiduha dunya bidahshati walhaira, dunia nzima zama hizo watu wanafuatiliza habari zao. Roma wanafuatiliza, Ghasasi na kule ndani wafuatiliza, Quraish wafuatiliza, Waislamu wako Madina wafuatiliza. Ni kama vile sisi hivi sasa tuwafuatiliza habari za ndugu zetu walikuwa wapi? Walikuwa Gaza. Kama vile tunawafuatiliza, basi na wao pia walikuwa wakifuatiliza, wataka kujua updates. Dunia nzima wafuatiliza habari zao kwa mshangao, bidahsha walhaira, wakishangazwa vipi hawa watu ni watu aina gani? Lakini ulama wanasema walakin idha habbat rihu limani jaat bilajaib, upepo wa imani, yani imani ikiingia katika nyoyo za watu, mambo si ya kawaida, mambo huwa ni tofauti, mambo ya kustaajabisha. Zaid ibn Haritha, kipenzi cha Rasul sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kupigana nao na watu wanamlenga yeye. Kwa nini watu wanamlenga yeye? Kwa sababu yeye ndo kiongozi na yeye ndo amepewa uongozi na yeye ndo anaoshikilia bendera. Na ili mufahamu vita zama hizo, wanapokuwa ni wenye kuingiliana maadui na Waislamu au maadui kwa wadui, Waislamu wanaangalia bendera yao iko juu, wanajua bado hawajashindwa, kwa hivyo wanaendelea kwa vita. Lakini bendera ikiangushwa, watu morali inafanya nini? Inaisha, wanajua kwamba tushashindwa. Sasa maadamu yeye alikuwa ameshikilia uongozi, Zaid ibn Haritha akawa ndo target number one. Kila mmoja atafuta nani ameshika bendera. Wakiona ni nani aliyeshikilia bendera, basi kila mmoja asema tumlenge yeye. Wajaala yuqatilu bidarawati albaligha wa basalati nadira walmuslimuna ma'ahu yuqatiluna hatta qutila ta'nan birrimah. Sasa wakaona kwamba wanashindwa kumfikia, wakaanza kumrushia mshale moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, mpaka mwisho akafa kwa mishale alizodungwa. Wa kharra shahidan, akaanguka akafa katika vita. Alipoanguka tu, thumma akhadha arrayatu Jaafar ibn Abi Talib, akachukua bendera mbio Jaafar ibn Abi Talib, kwa sababu uongozi kutoka mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba uongozi ni wa Zaid ibn Haritha, ikimfikia jambo lolote ni Jaafar ibn Abi Talib. Akiuawa Jaafar ibn Abi Talib, basi ni Abdullah ibn Rawaha. Thumma akhadha ar-rayatu Jaafar ibn Abi Talib wa tafiqa yuqatilu qitalan laysa lahu mathil, akachukua bendera Jaafar ibn Abi Talib akaingia katika vita na kupigana katika mapambano, na ni vita vya kwanza ahudhuria Jaafar ibn Abi Talib, the first ever jihad anahudhuria. Kwa nini? Kwa sababu Jaafar ibn Abi Talib aliposilimu alienda akakaa wapi? Habasha. Alipokaa Abisinia chini ya uongozi wa Najashi, vita vya Badr vilitokezea akiwa Habasha, kadhalika Uhud, kadhalika Khandaq, vita vya Ahzab, kadhalika vita vya Khaybar, kadhalika Sulh al-Hudaybiyah. Baada ya vita vya Khaybar ikiisha, ndo Jaafar yakuja. Hasa Jaafar hii ndo jihad ya kwanza yuhudhuria. Katika hali kama hiyo, akawa ni mwenye kupigana mpaka yule farasi wake akamkalisha chini ili asikimbie. Akawa ni mwenye kupigwa katika mkono wake wa kulia.
Alipokuwa ni mwenye kupigana, alikuwa akitunga akiimba mashairi akisema, ya habadha aljannatu waqtirabuha tayyibatun wa baridun sharabuha warumu rumu qad dana adhabuha kafiratun ba'idatun ansabuha alayya in laqaituha dhirabuha. Madhumuni ya mashairi, ajikumbusha juu ya janna, asiogope, ajiambia kwamba janna kuna mazuri ya kusubiri na maji yake baridi utakayokunywa. Na hawa Rumu imefika wakati wao wa kuwanyosha waliomkufuru Mwenyezi Mungu, waliokuwa mbali katika ujamaa na unasaba, na mimi nikikutana na wao nitapambana nao. Katika hali ya mapambano, qala faquti'at yaminu, mkono wake wa kulia ikakatwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akishikilia bendera kwa mkono wake wa kulia. Wakamtarget mpaka wakaja wakaikata mkono wake, mkono wake ukakatika, ikabakia sehemu hii ya juu, al-adud, ikabakia sehemu hii ya juu kuanzia hapa mpaka hapa, lakini hii mkono yote walikata. Fa akhadha ar-raya bishimali, akachukua bendera kwa mkono wake wa kushoto, wakamtaimu na kumzunguka. Faquti'at shimaluhu, wakaja wakakata upande wake wa kushoto. Ikiwa mkono wa kushoto umekatwa, kilichobakia ni bendera kuanguka, na maumivu aliyokuwa nayo Jaafar. Fahtadhana arrayatu bi'adudayhi hatta istushhid, akawa ni mwenye kuizuia nusu ya mkono wake na nusu ya mkono wake, akaikumbatia na kuihag ile bendera isianguke, kwa sababu ikianguka bendera inamaanisha Waislamu wamefanya nini? Wameshindwa. Qala fahtadhana, akaihag, fahtadhana arrayata bi'adudayhi hatta istushhid faathabahu Allah subhanahu bidhalika janahaini fil janna, akapigwa upanga akafa Jaafar ibn Abi Talib, akawa ndo shahid. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru, alimbadilishia mikono yake miwili na kumjalia alipoingia janna hana mikono, lakini Allah amemjalia kwamba amembadilishia na mbawa mbili kama vile malaika, kama ilivyopokea katika hadithi ya Ibn Umar. Abdullah ibn Umar asema, katika vita vya Mu'ta nilikuwa pamoja na wao, kuntu fihim fi tilka alghazwa, nilikuwa nipo pamoja nao katika vita hivyo. Faltamasna Jaafar ibn Abi Talib, tukamtafuta Jaafar ibn Abi Talib, fawajadnahu fil qatla, tukampata katika wale waliouawa. Wawajadna fi jasadi bid'an wa tis'ina min ta'natin wa ramiya, tukampata amedungwa mshale na kupigwa upanga mara 93 za nao zaidi. Apigwa mara ya kwanza, apigwa mara ya pili. Asema tulizihisabu mara ngapi amepigwa Jaafar au mara ngapi amelengwa na mshale, tukaona kwamba imefika zaidi ya mara 90. Radhiyallahu anhu warda. Na zote ajabu ni kwamba Jaafar radhiyallahu anhu asema pia Abdullah ibn Umar annahu waqafa ala Jaafar yawma idh, baada ya vita akamwona Jaafar yuko chini mwili wake, wa huwa qatilu, na ameuawa. Fa'addadtu bihi 50 baina ta'natin wa darba laysa minha shay'un fi duburi, yani fi dhahri. Asema na hizo zote alama alizopigwa zote zilikuwa mbele wala haikuwa nyuma, bimaana alikuwa akiwa face wala alikuwa hawakimbii. Angekuwa yuwakimbia wangempiga wapi? Kwa mgongo. Asema Al-Hafidh Ibn Hajar, wa fil hadithi bayanun farati shajaatihi wa iqdamihi, na hii inatuonesha namna alivyokuwa na ushujaa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alibashiria kwamba Jaafar ameingia peponi, akaoneshwa hali ya Jaafar, akasema sallallahu alayhi wasallam, raaitu Ja'faran malakan yatiru bijanahihi fil janna, Nimeoneshwa Jaafar akiwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuwakuwa ni mwenye kupeperuka, yatir bijanahaihi, kwa mbawa mbili, fil janna, ambazo amepewa katika janna. Bali mbawa hizi mbili ziko na sifa zingine ambazo tofauti na mbawa za malaika. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, marra bi Ja'far al-layla fi mala'in min al-malaika, asema nilichukuliwa nikaonyeshwa janna, wakawa wamepita malaika na miongoni mwao amepita Jaafar ibn Abi Talib akiwa amepita na kundi ya malaika, wa huwa mukhaddabu aljanahaihi biddam, na mbawa zake mbili zinakuwa ni yenye kuroweka, zinakuwa na alama za damu, kumaanisha hii ni badili yake katika janna. Ayuha alahibba, na yeye alikuwa na watoto, bali Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa akimsalimia mtoto wake Jaafar, Abdullah ibn Jaafar, akimwambia assalamu alayka ya ibna dhil janahaini, assalamu alaykum, ewe mtoto wa yule ambaye aliyepewa mbawa mbili. Amkusudia nani? Jaafar radhiyallahu anhu. Katika hali kama hiyo, uongozi baada Zaid alipokufa, Zaid ibn Haritha aliuchukua uongozi Jaafar ibn Abi Talib, na alipouawa Jaafar ibn Abi Talib, mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani anayefuata? Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wa ardah. Abdullah ibn Rawaha, thumma akhadha ar-raya Abdullah ibn Rawaha wataqaddama biha wa huwa ala farasi, akaichukua na kuingia katika vita ili hali yuko juu ya farasi. Fataraddada radhiyallahu anhu ba'd at-taraddud min shiddati amri al-ma'raka, lakin kwa mara ya kwanza Abdullah ibn Rawaha yuanza kusita, kamba ya hofu imemwingia. Alipoona hofu imeingia, akaanza kuzungumza na nafsi yake akiambia, thumma akhadha yaqul aqsamtu ya nafsu latanzilanna latanzilanna au latakrahanna in ajlaba an-nas wa shaddu ar-ranna ma li araka takrahina aljanna. Ambia nafsi yake, utashuka kwa lazima uingie katika vita, upende usipende. Kwa nini unakuwa ni mwenye kuogopa wakati vita vimekuwa kali? Kwani ewe nafsi huitaki janna? Ajizungumzisha yeye mwenyewe, ajizungumzisha yeye mwenyewe. Na saa zingine nafsi pia atakayoizungumzisha. Ushawahi kukaa ukajizungumzisha nafsi yako, ukaizungumza naye ikusikie, ikitaka kheri au ukitaka kufanya kheri na nafsi inakuwa nzito. Alfajiri wataka kuswali, wasikia adhana, baridi, wajifinika nafsi, lakini nataka kubakia, waambia nafsi utaamka leo, utake usitake. Ushai kuzungumza na nafsi yako hivyo? Ukifanya hivyo si mwandazimu wewe, lakini sometimes you have to talk to yourself. Au nafsi yapenda shari, yapenda maasi, waiambia nafsi hapa hufanyi, wataka kuingia motoni wewe. Mimi nishawahi kusikia mtu mmoja akizungumza na nafsi yake, nishawahi kumsikia mtu akizungumza na nafsi yake tukiwa katika safari, akiambia nafsi, utaamka uswali usiku leo, utake usitake, na ni mtu wa imani. Akiambia nafsi, utaamka uswali usiku leo. Na hivyo ndo waja wema wapo, wanajaribu kuizungumza na nafsi yao na kuiweka sawa. Aliambia nafsi yake, aqsamtu ya nafsi latanzilanna Latanzilanna au latukrahanna in ajlaba an-nasu wa shaddu ar-ranna ma li araka takrahina aljanna. Na kuapia aksamta, ewe nafsi, utashuka uingie, utashuka hata kama unachukia. Vipi vita vimechacha na hivi ndo nakuona, nashangazwa na kuona waikimbia janna na iko mbele yako. Na pia akaanza kujiambia, ya nafsu illa tuqtali tamuti hadha himamu lmauti qad sallaiti wama tamannaiti qad u'titi in taf'ali fa'alahuma hudaiti au huditi. Ya nafs, ewe nafsi, illa taktuli tamuti, ewe nafsi, usipokufia hapa haimaanishi utabakia, bado utakufa. Illa taktuli tamuti, usipouawa hapa katika jihad, mauti bado itakufikia, na imekufikia mauti, tena mauti imekukujia kwa njia nzuri. Usipofanya hivyo utakuwa umepata hasara, na ukifanya hivyo utakuwa umeongoka, umekubali ya kheri. Katika hali ya kusitasita, akaishawishi nafsi yake, akashuka. Thumma nazal, akaingia na ameshika uongozi yeye. Akaja ibn ammi lahu, akaja ibn ammi yake, amemletea. Alipoona kwamba kazini yake amepewa uongozi, akataka ndugu yake huyu binamu yake apate nguvu, akamletea nyama na supu, akamwambia kunywa na ule nyama vizuri, shudda bihadha sulbak, kula vizuri upate nguvu. Fa innaka qad laqita fi ayyamika hadha ma laqit, kwa hakika hizi siku zilizopita, hizi muda zilizopita, yamekufikia na yamekupata yaliyokupata. Hebu kula upate nguvu madamu umepewa uongozi, na pia upate nguvu ingie katika vita. Fa akhadhahu min yadihi thumma intahasha minhu nahsha, akawa ni mwenye kula. Katika hali ya kula ile nyama na kupata nguvu, akasikia sauti ya watu, vita vimechacha na fujo. Qala alqahu min yadihi, akairusha kutoka mkono wake. Thumma akhadha sayfahu fataqaddama faqatala hatta qutil, akawa ni mwenye kuingia katika vita na akaingia katika mapambano, kisha akauawa. Three umara, viongozi watatu wamefuatana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Haritha akiuawa, aingie Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib akiuawa, aingia sahabi Abdullah ibn Rawaha. Lakini baada ya hapo Rasul hakusema kitu. Katika hali kama hiyo kukakuwa na confusion, na Ar-Rasul yuwapatia watu habari moja kwa moja wakiwa Madina, na Jibril yashuka akija kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam akimpatia habari ilivyokuja siku moja, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, asema Abi Qatada radhiyallahu anhu, asema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam sa'ida al-minbar wa amara an yunada as-salatu jami'a. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipanda juu ya mimbar akaambia watu, waiteni watu, wakusanyeni watu. Na zama hizo habari ilikuwa ikifikia watu kwa muda wiki mbili, wiki tatu, masafa ni mbali, lakini Waislamu walikuwa wakipata habari fresh Kama tunavyosema kwa lugha ya Kiswahili, habari moto moto. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapanda juu ya mimbar, akaamrisha watu wakusanywe, waletwe pamoja. Watu walipokusanywa, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ala ukhbirukum an jaishikum hadha alghazi, je, nisiwaeleze juu ya jeshi? Je, nisiwaeleze yale yaliyojiri katika vita? Innahum intalaqu hatta laqu adu, wao walitoka mpaka wakakutana na wale maadui, jeshi la 3,000 dhidi ya jeshi ya watu 200,000. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa yatokwa na machozi akiwa juu ya mimbar. Masahaba walipoona hivyo wakajua kwamba kuna watu wameuawa. Bali Aisha radhiyallahu anha asema, nilipomuona Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akilia nikajua Jaafar amekufa. Qala fa usiba Zaidun shahidan fastaghfiru lahu, ameuawa Zaid. Zaid ameuawa katika vita na amekuwa shahid, muombeeni Allah msamehe madhambi zake. Fastaghfara lahu nnas, watu wakaanza kumsamehe, kumwombea msamaha kwamba Allah msamehe. Na mwajua ya kwamba akhira ukienda mambo mawili ni muhimu. Ukianza safari ya akhira mambo mawili ni muhimu. Bila haya mambo mawili hufanikiwi. Hufanikiwi katika kaburi, hufanikiwi katika kiyama, hufanikiwi kule mbele. Haya mambo mawili ni nini? Ni usamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, muombeeni Allah msamehe Zaid. Fastaghfara lahu nnas, watu wakamwombea Allahumma ighfir lahu. Jambo la pili la msingi ambalo lazima upate ukianza safari ya akhira ni rahma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa rahma ya Mwenyezi Mungu utaingia janna na kwa msamaha ya Mwenyezi Mungu utaepushwa na jahannam. Sijui kama nimefahamika. Rahma ya Mwenyezi Mungu utaingia janna, na kwa msamaha ya Mwenyezi Mungu utaepuka na adhabu yake. Utaepuka na adhabu ndani ya kaburi, utaepuka na mateso siku ya Kiyama, utaepuka na adhabu ya jahannam. Ndio maana mtu akiwa katika hali ya kuswali salati aljanaza, maiti iko mbele yako, wamwombea Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, e Mola msamehe. Ukimsamehe huyu ashafanikiwa. E Mola mhurumie, ukimhurumia huyu ashapata janna yako. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akawapatia habari ya pili. Alipouawa Zaid, Jibril amekuja ameniambia, thumma akhadha alliwaa Jaafar ibn Abi Talib. Na Waislamu wamepata habari kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam yawapatia habari ya yale yanayojiri katika mji wa Mu'ta ambayo iko Jordan hivi sasa, masafa ya umbali hali ya juu, lakini wao wanapata habari moja kwa moja kupitia Jibril alayhi salam. Masahaba ridwanullahi alayhim wakawa wana hamu ya kutaka kujua kwaendelea nini, Waislamu hali yao ni vipi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawapa tangazo la pili, akawaambia thumma akhadha al-liwaa Jaafar ibn Abi Talib, akachukua bendera na uongozi Jaafar ibn Abi Talib.
Fashadda ala alqaumi hatta qutila shahidan, akawa amepambana na wao mpaka wakamuua kama shahidi. Ashhadu lahu bishahada, mimi niko tayari kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kutoa ushahidi kwamba Jaafar amekufa katika njia ya Allah. Fastaghfiru lahu, mwombeeni msamaha ndugu yenu Jaafar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuambia watu wamwombee msamaha Jaafar. Fastaghfara lahu nnas, watu wakaanza kumwombea msamaha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawapatia habari ya tatu. Waislamu wana hamu kutaka kujua nini imejiri, jambo gani ndo limekuwa ni la ziada. Thumma akhadha al-liwaa Khalid ibn al-Walid, thumma akhadha al-liwaa Abdullah ibn Rawaha, akachukua uongozi Abdullah ibn Rawaha. Faathbata qadamaihi hatta usiba shahidan fastaghfiru lahu, mpaka akawa shahidi. Waislamu katika hali kama hiyo wakawa ni wenye kusita. Bendera lilipoanguka hakuna mtu aliyeweza kuibeba, na bendera kutosimamishwa ni kwamba Waislamu wameshindwa. Akaja sahabi mmoja akaibeba ile bendera. Taqaddama Thabit ibn Aqram, Thabit ibn Aqram wa hamala ar-raya, akaibeba akaisimamisha, akawazungumza na Waislamu akawaambia, ya ma'shara almuslimin istalihu ala rajulin minkum, enyi Waislamu, hakuna aliyechaguliwa baada ya Abdullah ibn Rawaha na Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hapa palipofika ni sisi tuamue nani ndo atakayechukua uongozi. Faqalu anta, maadamu ni wewe Thabit ibn Aqram, basi wewe ichukue. Akasema ma ana bifa'il, mimi si mwenye kuichukua. Akaichukua Thabit ibn Aqram ile bendera, thumma saa biha, akakimbia na ile bendera, wa a'taha Khalid ibn al-Walid, akampatia Khalid ibn al-Walid. Faqala lahu Khalid la akhudhuha mink, Khalid akamwambia sichukui bendera hii kutoka kwako, anta ahaqu biha, wewe ndo una haki zaidi. Mimi mwezi mmoja toka niingie katika Uislamu, vipi mtanipa uongozi? Laka sinnun, nyinyi mko na umri. Waqad shahidta Badra, na wewe Thabit ibn Aqram ulishuhudia katika vita vya Badr, ichukue. Mimi siwezi kuchukua kutoka kwako, siwezi kukutangulia wewe. Umenishinda katika umri, umenitangulia katika kusilimu, umetangulia, umekuwa katika vita vya Badr. Mimi nikikuwa katika kundi ya wasiokuwa Waislamu, wewe ulikuwa katika kundi ya Waislamu, vipi mimi nichukue uongozi mbele yako? Thabit ibn Aqram akasema, wallahi ya Khalid ma akhadhtuha illa lak, na kuapia ewe Khalid, hii bendera sijachukua kwa ajili ya mtu mwingine, nimechukua kwa ajili yako. Anta a'lamu bilqitali minni, hakuna mtu anayekuwa na mwenye kufahamu vita kama wewe, bali pia wanishinda mimi katika mapambano na vita. Ichukue na uongoze jeshi hili na tumeridhia. Fa akhadha Khalid ibn al-Walid ar-raya fastalaha an-nasu ala Khalid ibn al-Walid. Watu walipoona kwamba Thabit ibn Arqam amempatia Khalid ibn al-Walid uongozi na ameshika bendera, basi katika hali kama hiyo ika uongozi sasa uko chini wa Khalid ibn Walid. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alieleza Waislamu, usiba shahidan Abdullah ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha ameuawa kama shahidi katika vita. Fastaghfiru lahu, muombeeni msamaha. Kisha masahaba waliokuwa Madina wakataka kujua ni nani amechukua uongozi. Ar-Rasul akawaambia, thumma akhadha al-liwaa Khalid al-Walid, akachukua bendera Khalid al-Walid. Walam yakun min al-umara huwa amara nafsa, hakuwa katika viongozi niliowachagua, yeye akakubali uongozi. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akanyosha mkono akamwombea dua Khalid kwa mara ya kwanza, akasema Allahumma huwa saifu min suyufika fansurhu, ewe Mola, Khalid ni upanga mmoja katika mapanga zako, ewe Mola mnusuru. Saifu min suyufi llahi azza wa jal, yeye ni upanga wa Allah jalla fi ula. Katika hali kama hiyo, toka siku hiyo Khalid ibn al-Walid, maadamu aliitwa hivyo, alikuwa akiitwa Khalid Saifullah, Khalid upanga wa Allah jalla fi ula. Alipopewa uongozi Khalid ibn al-Walid, na walifanya vizuri kumpatia uongozi, Khalid alipigana katika hali ya mapambano, akawa amevunja upanga ya kwanza, akachukua upanga mwingine. Katika hali ya kupigana, upanga wa pili ukavunjika, wa tatu ukavunjika, mpaka ikafika upanga wa nane zimevunjika kwa mkono wake. Yeye mwenyewe asema, laqad inqata'at fi yadayya yawma Mu'ta tis'atu asyafin fama baqiya fi yadayya illa sahifata yamaniya. Asema imevunjika upanga 9 katika mkono wangu siku ya Mu'ta, nikapata upanga mmoja uliotengenezwa Yamama au Yamania, nikawa naitumia upanga huo mpaka vita ilivyoisha. Na Khalid radhiallahu anhu akauongoza jeshi mpaka ikafika wakati wa giza, na ilipofika wakati wa giza, Khalid radhiallahu anhu akawaambia Waislamu, tukikaa hivi tutamalizwa, hatutarudi. Mimi niko na rai, niko na wazo na niko na fikra. Tuichukue fikra hii na tutakuwa ni wenye kunusurika. Wakamwambia Khalid, tueleze. Na sasa hiyo ni usiku, usiku vita vimesimama, watu wanangojea asubuhi vita ifanye nini, kuendelea. Akawaambia, chukueni hii fikra, tutabadilisha jeshi, tutaweka nidhamu mpya, tutaweka strategy mpya, na hiyo strategy itafanya wao waogope. Tutajua kesho inshallah.